Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, atushike mkono ila sawabi, twende katika yale mambo ya sawasawa, tuyaseme yale ya sawasawa, tuyafanye yale ya sawasawa yatakayotupatia radhi za Allah subhanahu. Wayuqina, na atuhifadhi sharra tanaqudhi, na shari za tanaqudhi. Tanaqudhi anayemkusudia hapa ni mmoja kati ya wana wazuoni, lakini ilikuwa kauli zake zinatenguana yeye kwa yeye. Hadithi huku anasema sahihi, huku anasema hiyo hiyo sanadi hiyo hiyo anasema huku dhaifu. Ndio alikuwa tanakudhi. Na kuna kitabu kimoja kinaitwa Tanakudhat, unaweza ukenda ukakipata, kina juzuu mbili, Tanakudhat. Sawa. Tayib, wayuqina sharra tanaqudhi wataasub walisrara ala albatil, na atuhifadhi tusiwe na tabia ya kuendelea na kuwa na misimamo katika mambo ya batil. Innahu samiun qarib, yeye Allah anasikia maombi ya wenye kuomba, lakini qaribun, kama alivyosema hivyo katika Qur'ani yake, wa idha sa'alaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Tukiendelea na sahihu sifati salati nabii min at-takbiri ila taslimi kaannaka tandhuru ilaiha, tunaingia katika faslu ya pili. Na neno faslu watu wa fiqhi maana yake wanakusudia ni kipambanuzi baina yaliyopita ni mengine na yanayokuja ni mengine, baina mamadha wa sayaati, ndiyo faslu. Kwa hivyo tunaingia katika kipengele kingine, kipengele ambacho tunaingia wayatasaalu ba'dhu ikhwanina almu'minina, wanaulizana. Yatasaalu, kitendo hichi kinaitwa musharaka, kama yatakatalu, sawa. Wanaulizana, yatasaalu sio wanauliza, wanaulizana. Baadhu ikhwanina almuslimina, baadhi ya ndugu zetu waumini wanaulizana nini? Fayakuluna, wanasema hivi, yaqulu Allahu ta'ala, katika Qur'ani tunaiona kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu mashuhuri, eh? Swala inakataza mambo machafu na mambo yanayochukizwa na sheria. Anayeswali huwa hafanyi mambo hayo. Fama baluna, suala linakuja hapo, eh? Fama baluna, tuna nini sisi? Nara ba'dha nnasi, nara ba'dha nnasi, ba'dha nnasi ndiyo mafuulu wa nara. Nara ba'dha nnasi, tunawaona baadhi ya watu yusalluna, wanaswali, lakini walam yantahu an fahshai wala munkari, lakini tunawaona hawakataziki na mambo ya fahshai na mambo ya munkar. Wala yaatamiruna bil ma'rufi, wala hawakatazani na kuamrishana, hawaamrishani mema. Hili ni jambo la ajabu, inakuwaje? Wanaulizana, eh? Mungu kasema inna salata tanha anil fahshai wa munkar, lakini tukija katika uhalisia tunaikuta hivyo swala yetu, tunawakuta hivyo watu wanaoswali kwamba swala yao tanhahum anil fahshai wal munkar. Sasa kama hatuwakuti hivyo, sababu nini? Haiwezekani kusema Mungu hakusema kweli, si ndio? Sote tunakubaliana hivyo. Haiwezekani kusema Mungu hakusema kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu anauliza waman asdaqu minallahi qila, huwezi kumpata mkweli kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huku Mungu katuambia salatu tanha anil fahshai Wal munkar. Tukija mtaani uhalisia hauko hivyo. Tatizo nini? Wanaulizana eh? Ndio yatasaaluna. Fama baluna nara ba'dha nnasi yusalluna walam yantahu an fahshai wala munkar wala ya'tamiruna bima'rufin. Anasema fanajidu akhlaqahum, hao wanaoswali tunawakuta mtaani tabia zao sayiatan, mbaya. Tunawakuta wakalamahum, maneno ya waswaliji hao fadhan, ni malenzo ya fadhuli, ghalidhan, maneno magumu. Mtu anayeswali unaweza ukamsikia anazungumza na mkewe, ukaweza hivi jioni ikifika anaweza akamtupia mkono begani huyu, mineno michafu michafu. Mwanamke gani we? We mwanamke si mtwana tu, we mwanamke si huna kwenu, we mwanamke, mineno hata ingia akilini tena, anaipiga kama kachukua bomba vile eh? Lakini hii ndoa itafika jioni, kesho ukija unasikia mama yake Juma sogea, ebo, umefahamu eh? Tena pengine ndo muadhini huyo, pengine ndo imamu huyo. Sasa hapa ndio tunapoulizana tatizo liko wapi? Tunafahamiana eh? Au nara ba'dhahum, au tunawaona baadhi ya wanaoswali ghaira mustaqima, ghaira mustaqimi fi muamalatihi lilakharina, hakuwa mwenye istikama katika muamala wake na watu wengine. Anaswali kweli, lakini viwanja vyote kaviuza mara mbili. Huyu anaswali alafu viwanja kauza mara mbili, huyu analeta matofali, huyu analeta kokoto, mwingine ameshaleta mawe. Umefahamu eh? Inakuwaje na huyu mtu anaswali, mboni muamala wake hauko sawa? Tunajiuliza hilo eh? Subhanallah, kuna kauli inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Haya yanapatikana wapi? Sisi bwana tukichambuliwa tuna aibu bwana eh? Au fi sulukihi, au tunamuona mwenendo wake. Suluki eh? Suluki ni mwendo, salaka suluka, mwendo. Hata wale watu wa twarika wanakuwa wanaita na suluki, sawa. Fi sulukihi fanarahu, tunamuona mswaliji huyo, yaghushu lakharina au yaghishu lakharina, anawafanyia ghish wengine, sawa eh? Katika Uislamu ghishi ni haram, sio eh? Lakini tunamkuta hivyo. Au la yatahalla bil istiqamati, au hajipambi na tabia ile aliyosema Mwenyezi Mungu, alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istiqama, hatuioni. Huyu muumini anaswali, mboni hana istiqama? Hatumuoni nayo. Wal itiqani, hawi mtu aliyekuwa yuko sawa. Itiqani maana yake kufanya kitu vizuri eh? Hata ukimkuta katika swala yenyewe anaripua ripua tu. Itiqan ni kufanya kitu vizuri, na Mtume katika hili ndio akatuambia kule, idha swalla ahadukum, mmoja wenu anaposwali, faliyusalli salata muwaddi'in, aswali swala ya mtu anayeaga, aiswali vizuri. Wewe ukitaka kuondoka ugenini, ili uondoke na heshima, maana yake uondoke umeacha tabia nzuri pale ugenini, sio unaondoka watu viatu vyao havioni, waanze kusema ah, yule mgeni ni zile santos zimemtoa roho. Umefahamu eh? Isiwe hivyo. Kwa hivyo wal ittiqan la yatahalla bil istiqamati wal ittiqani wal ikhlasi fi amalihi, katika matendo yake hafanyi kwa ajili ya Allah, hayana ikhlasi. Fama huwa aljawabu ala dhalika, ikiwa watu wameulizana hivi, jawabu lake tuwajibuje? Shekhe anasema famal jawabu fama huwa aljawabu, ni lipi jawabu hapa Tuweze kuwajibu hawa wanaoulizana, mboni swala haina natija zile zilizoelezwa na Mwenyezi Mungu? Fanaqul, Sheikh Hassan anasema nitakusaidieni wanafunzi wangu. Fanaqul, tunasema aljawabu ala dhalika, jawabu la kwamba swala zetu hazileti natija iliyokusudiwa, anna haulai, hawa waswaliji wengi unaowaona wakaingia msikitini, ma aqamu salata ala wajhiha, hawaitekelezi swala katika wajihi ambao imetakiwa swala iswaliwe. Hiyo ndio sababu kubwa watu wanachukuliwa kama vile yanavyochukuliwa makorokoro, matakataka, mapempasi na mvua za mafuriko Zinaweza zikazitoa kule maji barabarani kule, yakaja yakakutupia makorokoro hayo barazani kwako. Umefahamu? Hayakukusudia yale maji, lakini pale ndio yameishia. Kwa hivyo kuna watu wanakuja msikitini si kwa sababu ya kujua umuhimu wa swala, wanakuja msikitini kwa sababu utamaduni wa Wazanzibari, mtu aingie msikitini awe anaijua swala awe haijui swala, lakini aingie msikitini hata kama kutawadha hajui. Ushafahamu eh? Swala kama hiyo la tanha anil fahshai wala almunkar. Tunafahamiana? Swala isomwe na anayeabudiwa ajulikane, na anayeabudiwa ajue, ujue anaabudiwa vipi. Ushafahamu eh? Kwanza swala yenyewe uisome, alafu huyo unayetaka kumwabudu umjue, alafu anaabudiwa vipi. Sawa? Tayib. Hilo suala la kwanza, hawaitekelezi swala ala wajhiha wala ala kaifiyatiha, wala katika namna yake hiyo swala as-sahihati, iliyo sahihi, almatulubati, inayotakiwa na sheria. Hawatekelezi hivyo. Kwa ufupi, utakuta hawa hata kama wanaingia msikitini, jawabu ni kwamba kumbe hawaswali. Shafahamu eh? Ndio maana anachokusudia hapo, ikiwa kwamba hawaswali ala wajhiha, hawaitekelezi katika kaifiyatiha, hawaiswali katika usahihi wake, maana yake hawa watu hawaswali. Kwa hivyo ukiwakuta nje wanafanya yale yale, basi elewa kwamba hawakuswali. Subhanallah, ala kaifiyatiha sahihati almatluba allati, njia na kaifia ambayo jaat, imekuja hiyo swala, an sayyidina rasulillah, kutoka kwa bwana wetu Mtume sallama, wallati, na njia ambayo amara biha, amefundisha bwana Mtume njia hiyo. Mtu ili aswali lazima aifuate njia hiyo. Wa allamaha sahabata, alafu akawafahamisha maswahaba wakitaka kuswali waswali hivyo. Alkiram, maswahaba watukufu As-sahabata alkirama, sifa yao hiyo, sahabata alkiram. Sawa. Bwana mmoja alikuwa anasimama kwa sekine, baada ya kuona kila akisoma unaambiwa hapo umekosea, palikuwa pawe na nasbu, hapo palikuwa na rafu, akaona sasa tutakuwa tunasimama njiani tu swala. Bwana we. Lazima tusome nahau, sarfa, balagha, tusome vitu hivi angalau hivyo vitatu, angalau kidogo vile vya kuanzia anzia tu, kwa sababu bwana, kama huna vitu hivyo, kusimama kusema mbele ya wenye vitu hivyo unaogopa. Unaogopa, unyanyui mdomo. Tayib, twendeni katika somo letu. Fahaulai, kwa hivyo waswaliji hawa wanaofanya madudu baada ya kusha kuswali waswaliji hawa aaradhu, hawa jambo la kwanza wamepuuza anitafaquhi fi salati, Kuisoma ilmu ya swala wamepuuza. Na ilmu ya swala Waislamu, kule katika Qur'ani kuna misingi Kule katika hadithi kuna misingi Lakini ilmu ya swala iko katika furui. Furui ni ilmu ya fiqhi. Sawa? Wamesema wenye kusema idha ma'tazza bil ilmi, mtu anapotaka kujipamba na kujipa heshima na kujitukuza kwa ilmu, fa ilmu lfiqhi aula bi'tizazi, ilmu ya kusoma ni ilmu ya fiqhi. Watu wakidhani kwamba ilmu ya fiqhi labda ndio hujasoma Qur'ani, ndio unasoma Qur'ani yenyewe huku imechambuliwa tu. Aula bi'tizazi, Akasema fakam tairin yatirun, kuna ndege wengi wanaruka, wala kabazi, hawamfiki yule kozi kwa kwenda juu. Ndege wengi wanaruka, lakini wakamfaikhin yafuhun, yako manukato mengi yananukia, lakini wala kamiski. Na ilmu ziko nyingi nzuri, lakini ilmu ya fiqhi aula bi'tizazi. Tumefahamiana? Kwa hivyo shekhe anatuambia sababu ya kwanza, hawa a'radhu ani tafaquhi fi salati, jambo la kwanza. Watafakuri, wamepuuza kutafakari fi tashihiha, katika kutafuta usahihi wa hii swala, mtu aiswali vipi mpaka swala yake iwe sahihi. Wa innama, hakika si vingine wao iktasaru, wa innama iktasaru, hakika si vingine wao wamefupilizika ala adai harakati dhahiratin, ala adai harakatin dhahira, wao wamefupilizika na kutekeleza zile harakati za dhahiri. Mtu akitia maji kule usoni, mikononi, anakuja hapa karukuu, karudi, kenda kusujudi. Wao wametokezeka hapo, wanasema hiyo ndio swala tayari imemaliza. Ushafahamu? Harakatin dhahirati, Yuqalliduna biha ghairahum, hawaisomi swala bali wanawageza wenzao wale wanaoswali. Ukienda kuswali anamtizama mtu katika kutia udhu, unaanzia hapa mkuja mikono, Basi anakusha paka na kichwa, anatia miguuni, anakuja kusimama, anaangalia vile watu wanavyoswali. Ushafahamu? Yuqalliduna ghairahum, wao wanawaiga wengine, bali hawaisomi ile swala yenyewe. Subhanallah. Wa kama yuqalu lyaum, kama inavyosemwa leo, hiya amalu rutiniyun, huwa amalun, hiya amalun rutiniyun, yani swala ni ibada, ibada ambayo ni mchanganyiko wa mambo tu. Unakwenda kuchukua udhu huko, ukija unainama, unarukuu, unasujudi, salam ya Allah. Wanasema hivyo. Ala tara ila dhalika rajuli, humuoni au humjui yule mtu alladhi ambaye dakhala almasjida, aliingia msikitini, fasalla, akaswali tahiyatul masjidi, wa rasulullahi, hali ya kuwa bwana mtume yandhuru ilaihi, anamwangalia akiswali. Kaingia mtu msikitini, sunna yake tunajua wakati wowote utakaoingia msikitini ni sunna kuswali rakaa mbili tahia, sawa? Alipoingia na bwana mtume yuko msikitini, yule bwana akaswali tahiyatul masjid. Swahaba huyu, tuchukue hapo somo, huyu ni swahaba, kaingia msikitini kaswali tahiyatul masjidi. Allahu akbar. Alipokwisha kumaliza swala yake, thumma qala lahu indama faragha min salatihi, Mtume akasema kumwambia yule swahaba alipokwisha kuswali tahiyatul masjidi wa Islam, sio swala ya fardhu, Tahiyatul masjidi, akamwambia irji'i fasalli, rudi wende ukaswali tena, fa innaka lam tusalli, wewe bado hujaswali. Pale umeinama ukainuka ukaamua kusema salamu alaikum, salamu alaikum, lakini swala Ambayo mimi nimekuja kuwasomesha watu, swala ambayo mwenye kuiswali tanha anil fahshai wal munkar, wewe hujaswali. Haya, tuchukulie huyu bwana pengine alikuwa na miaka 3, 4, 5 hajaonekana na Bwana Mtume, ndio anaswali hivyo sasa. Je, ingelikuwa hakuonekana na Bwana Mtume mpaka kufa kwake, maana yake ingekuwa hajafanya nini huyo? Hajaswali. Msikitini anaingia, lakini kuswali, tupafahamu vizuri hapo eh? Allahu akbar. Irji'i fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, bado hujaswali wewe. Fa fi hadha alkalami minan nabii, maneno haya yanayotokana kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya maneno yanayotoka kwa Bwana Mtume, fa fi hadha alkalami minan nabii sallallahu tasrihun, maneno haya kuna uwazi, bikulli wudhu'in, kwa kila aina ya uwazi. Tasrihun, kufumbua wazi, bikulli wudhu'in, kwa kila aina ya uwazi, bi anna ba'dha nnasi, yanatufungulia wazi hapo kwamba baadhi ya watu, bi anna ba'dha nasi, kwamba baadhi ya watu, yaati biharakati salati, huwa wanaleta zile haraka za swala, kunyanyua mikono, kwenda kurukuu, kurudi katika itidali, kwenda katika sijida. Hizi harakati baadhi ya watu wanazileta, sawa eh? Lakini wala yu'tabaru fil haqiqati qad salla, kwa kuleta vitendo hivi kiuhakika hapazingatiwi kwamba ameswali. Tumefahamiana? Kwa nini huyu sahaba ameambiwa na Bwana Mtume yote yale yanayoyafanya mswaliji aliyafanya eh? Lakini baada ya pale akaambiwa irji'i fasalli fa innaka lam tusalli, na alirejeshwa mara tatu na Bwana Mtume mpaka akafika, ya Rasulallahi, mimi hapa nilipofika sina uwezo tena wa kufanya zaidi ya hivi, naomba unifahamishe. Mtume akaanza kumwelekeza namna ya kuswali. Hivi mtu akija humu akakosea, umelaza miguu chali hivi, ukaambia bwana, hivi ulivyosujudi wewe kwa namna hii swala haiswihi. Ukilaza miguu yako chali wakati wa kusujudi, vidole vyako vya miguu navyo vielekee kibla, bila ya hivyo swala haiswihi. Sawa bwana, nimekusikia. Unafikia hata swali tena eh? Au kafunga kilemba chake au kofia yake, vijana usogeza mpaka hapa eh? Bwana mkubwa, msala wako pale unaposujudia na paji lako la uso pakiwa katikati pana kitu kingine, sijida yako haiswihi. Kwa hivi ulivyovaa hii kofia yako, hii swala yako uliyoswali haikuwa sahihi. Asante bwana, lakini hiyo ndio ishaswali mie huyo, ushafahamu eh? Lakini huyu aliswali mara tatu na Mtume anamwambia irji'i fasalli fa innaka lam tusalli. Kama asingemuuliza Bwana Mtume angeswali hata mara 10.